Subscribe Miujiza TV.
Nina enjoy kwanza na afya, niko vizuri. Pia kuna msemo mmoja unaitwa gusa achia. Huu ni msemo mzuri, umefunika ubaya ubwege.
Umefunika.
Yaani sasa hivi habari ya mjini ni gusa achia, sasa ubaya ubwege sishazimwa tu. Yaani kama unavyoona Alikiba alikuwa na trend kipindi Diamond hajaja, Diamond kaja kazima. Ndio mfano wake. Sisi tunafurahi sana kwa kuwa sisi Yanga tumekuja kuangalia na kuenjoy baada ya Giant kuja hapa da kafariki. Unajua hii timu ya tajiri mkubwa wa Afrika Katumbi, sui Katumbi analeta kikosi chake kinakufa na alikiahidi bilioni 1 kila mchezaji tu atampa milioni 200, lakini wapi? Sasa tumekuja kufungua sasa kuwaonesheni watu kwamba hii Yanga ina kibali cha Mungu katika timu zote Afrika, timu ambayo ina mchezaji mmoja ambao ni hatari namba 10 yuko da Yanga Afrika, ambao ni dunia hakuna tena. Yaani mpaka sasa hivi najiuliza huyu Aziz Ki ni mtu ni jini? Lile goli alilolipiga ni hatari. Alafu ndugu mwandishi wa habari, kuna mtoto mmoja ni Mtanzania na imani atatuletea kombe la AFCON. Huyu ni mtoto ni mrefu, ni hatari, yuko Yanga. Huyu mtu ni hatari, ni shida, anatokea da Yanga Afrika Mzize.
Pole sana Shetani.
Namkubali mwanangu, yani bonge la shuti. Ronaldo mwenyewe haijawahi kutokea goli lilofungwa kama la Mzize, sijawahi kuona. Sasa hivi na miaka 85 mimi na uzee wangu wote nimeangalia Barcelona si wapi, sijawahi kuona goli kama aliyopigwa Mazembe, goli la kwanza kutoka kwenye mguu wa kushoto wa Mzize. Hii ni hatari. Nilikuwa nawaambieni wa makipa wote tutawazika, wadudu wa kaburini tena kutafunwa. Alafu ndugu mwandishi wa habari, kuna mtu mmoja pale Yanga, sijui naye ikatokea wapi. Injinia huyu watu anatoa wapi? Eh? Huyu mtu anatisha. Yaani sisi tunasema ni Pacome Zouzoua. Jina lake lingine sio anaitwa nani? Huyu mtu juzi alikuwa anavaa akafanya hivi kwapa, kumbe huko ana muhuri wa Mungu mwanangu. Mungu kamtuma wewe duniani, kazi yako sio kuendesha gari, bodaboda wala mwalimu. Nenda ukacheze mpira na utakuja kumalizia Yanga. Huyu anaitwa Pacome Zouzoua. Na sisi tumekisajili kikosi chetu, hatujakisajili kwa ajili ya ligi ya ndani. Sisi hatuna shida na vitimu vidogo vidogo hivi Azam vikina Koro. Tumesajili kikosi chetu kwa ajili ya huko CAF. Sio kama umenielewa?
Kwa hiyo mnaitamani ligi ya mabingwa barani Afrika.
Ah, ndo zetu. Tumeshangilia sana mtu tumeweka heda miaka 3 makombe yamejaa. Sasa hivi hata tukichukua kikombe cha ligi ya ndani tushangilia tu kidogo. Tunataka kule kafu. Huyu mwali yule tuna shida naye, tuna shida na kombe na tunalileta kwa kuwa wachezaji wangu wote wakubwa tunawalipa kwa wiki milioni 200. Mfano kama pale round about kwenye kitovu pale tumemtoa mtu mmoja kutoka Uganda, rasta zake zile anazofuga ni sawasawa na mali zote za Shabalala. Aucho mwanangu, kuna siku nasema hivi haifilisi Yanga, lakini Yanga ina hela. Aucho kwa siku natumia milioni 7, anakula kuku watatu, anatoka jasho dumu 10, anakunywa karibia pipa. Narudieni tena, nataka niwaambieni wana Yanga wote mnaonisikiliza, Yanga wote ni wazuri, lakini aliyoibeba Yanga ni huyu Aucho. Tukiangalia Aucho alivyokuwa ameumwa, tukafungwa na Azam, Tabora akatufunga, Al Hilal akatufunga, Aucho alikuwepo. Lakini baada ya yule dogo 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 kuja pale, kinachotokea ni nini? Yanga imebebwa na Aucho, wote ni wazuri, lakini kile kiungo namba 6 yule mtu atakuwa ametoka moja kwa moja mbinguni, hajazaliwa yule.
Pengine Shetani, ujio wa Ramovic umesababisha matumaini mapya kuibua katika kikosi Young Africans.
Ah, mimi nataka niwaambieni wana Yanga hilo walisikilize. Mtu yoyote akija Yanga, kocha yoyote, hata wewe upewe ukocha, Yanga inabebwa na jina na ukubwa. Yaani hata kama wewe upewe ukocha, Yanga inafanya vizuri. Siko umenielewa? Hata mtu yoyote aokotwe awe kocha, Yanga inafanya vizuri kwa kuwa Yanga yani yenyewe kama yenyewe ni kubwa. Huyu kocha yuko vizuri, ana kibali cha Mungu, anajua kila kitu, lakini na Yanga pia inambeba kwa kuwa kula alikokuwa Mungu hajapendelea awe, lakini baada ya kuja hapa akakutana na timu ambayo lina kibali cha Mungu, timu likubwa duniani lina washabiki wakubwa. Mtu kama akili moja tu ya injinia sasa na akili zote za viongozi wote wa makoro, Ally Kamwe mmoja sasa na wanaume milioni 10. Kwa hiyo naye kakutana sasa hivi hapa akaja akasema, mimi sasa hivi sitaki wale wazito wazito, nataka gusa achia, Sitaki chenga, gusa achia mpaka kwao, na timu zote anaziita marehemu.
Achia.
Kwa hiyo Yanga sasa tunakokwenda Kafu mapema watuandalie bilioni zetu 10 na yule mwali Jangwani. Tunabeba kombe na Al Hilal lazima apigwe goli la penalti, au kama sio la penalti lazima liingie, lazima lidumbukie Jumapili. Hiyo ni lazima.
Mmejipanga, mnajiamini.
Sio nimejipanga. Yanga tangu 35 tumeshajipanga, tuna hasira. Tuna hasira tangu 80 na ngapi, 89 sijui. Ndio mwaka huu. Sasa hivi nina hela, mtu kama JSM ana hela kuliko Bill Gates. Mondo ana hela kuliko Saida, ana hela kama Saida Karoli. Sio nani. Kwa kifupi tuna enjoy sana jamani. Yanga imekuwa raha, Yanga imekuwa burudani. Mtu unaompenda nakimbia ni utafikiri labda kasungura. Pacome Zouzoua.
Sawa, Shetani, turudi kwenye ligi. Wapinzani wenu wanazidi kwa pointi moja. Lakini duru ya pili inafuatwa muda si mrefu baada ya international break kuelekea kwenye mashindano ya CHAN. Unaona wapi duru ya pili kwenye timu yako, licha ya kwamba gusa achia twende kwao, falsafa ambayo sasa hivi Young Africans mmekuwa mnatamba nayo kwa kitambo hiki cha muda mfupi?
Na kujibuni swali lako, mimi nataka niwaambieni washabiki wa Simba wasidanganyike na pointi moja ambayo iko juu kileleni. Washabiki wa Simba msidanganyike na chenga za Awesu Awesu. Washabiki wa Simba msidanganyike na mbio za Kibu Denis. Washabiki wa Simba Ahmed Ally asiwape moyo. Maana yake kwamba nyinyi bado mnajitafuta. Mwaka huu Azam namwambieni onyo, nafasi ya pili kwa Simba kwa kidogo kaja juu, nafasi ya Azam sio ya kwake mwaka huu. Ila wajue kwamba Giant Simba tuna uhakika na mechi hizi mbili, moja atasuluhu mzunguko wa pili, alafu mimi mzunguko wa pili nambomoa ndo atashuka. Ila Giant mzunguko wa pili wote mpaka mwezi wa 6 hakuna timu itayonifunga. Nikifungwa na timu moja hata mmoja hata yoyote ile, wanimezesha kitunguu kibichi mpaka tumboni. Lazima naenda kuchukua ligi ya ndani. Hivi ni timu gani Tanzania chukue? Simba bado mwanangu Rabiat ana miaka sasa hivi 5 mpaka afikishe miaka 65 ndo Simba atachukua ligi ya ndani. Sio kama umenielewa? Naweza nikaongea kitu watu wakasema labda naweka comedy. Sio comedy. Nataka niwaambieni ukweli washabiki wa Simba. Naomba mnisikilizeni kwa makini. Kila mtu anajua waigizaji. Wewe waigizaji unawajua? Waigizaji ambao hawajui kuigiza wanabebwa na kompyuta. Mara yetu sio kalia kompyuta inafanya kazi. Sio unajua kutumia kompyuta. Mara sio mtu katuma skadi moto. Uongo, hiyo ni kompyuta inabeba wasanii. Simba ikiwa inacheza pira, anaobeba Simba ni kocha. Ni refa. Kwa hiyo refa ni sawa na kompyuta inabeba wachezaji wa Simba. Tukimwangalia Ateba alikuja na bahati akamweka Al Hilal mechi ya mazoezi wakafanya ya pili akaweka sasa hivi kablock. Tukimwangalia Shamaroni sasa hivi akikabwa anajifunga. Hiyo tunakuja kwenye ligi humo. Pale round about hamna kitu. Kibu Denis anajua, lakini sasa hivi kashakuwa mnene kama JB. Kwa hiyo Simba ni kubwa jina, jezi zao ni nzuri, wana sakini kwenye mpira wameshafuoko. Simba ijipange miaka 5. Sio kama umenielewa? Sasa nataka nitoeni na waambieni ukweli washabiki wa Simba. Mwaka huu wasitegemee kubeba FA, wasitegemee kubeba ligi, wasitegemee kubeba chochote. Wao watachukuambulia ni kinu. Yanga sisi tulikuwa tunabeba kombe la ligi ya ndani. Simba wakachukue kinu cha kutongea kisambu kabebe, au waende kwa kale katoto katenge tengelele tengelele wakakate kichwa, ndio itakuwa kombe lao. Washabiki wa Simba wote nawaambieni ukweli, Simba haitawafurahisha. Ni bora washabiki wa Simba wakasikiliza nyimbo ya Mbosso. Ile album ya Mbosso wakaisikilize wafurahishe. Tena kuna nyimbo moja inaimbwa vishavu vimenona ulinidanganya, iwafurahishe. Simba itawafurahisha bado na wadanganya danganya na pointi moja. Narudieni tena, narudieni tena, washabiki wa Simba wote Tanzania, kuliko kumweka Ateba ni bora wangemsajili Saido Ntibazonkiza au waende kwa Mbosso wakamsajili Selemani Mbosso yule au akae namba 9 wasaidie yule.
Nyuki wa Tabora wanawatamani bwana. Nyuki wanatamani nyuki.
Ni kweli Tabora alitoa mchezoni, Azam akatutoa. Lakini Tabora wajue kuwa gusa achia mzunguko wa pili watatuambia ni kwa nini mwanamke anaota ndefu. Lazima zirudi 3 na za nyongeza hizi. Tuna hasira na Tabora, lazima apigwe 5 mzunguko wa pili. Hii lazima, ni lazima. Niweke hadi.
Weka hadi shetani.
Niweke hadi.
Weka hadi hapo.
Niweke hadi.
Weka hadi, tia maneno.
Watu wanaojua, kuna watu wanatwanga visambu. Niweke hadi.
Weka hadi.
Tabora kama afungwi, itaenda, iende inaenda.
Weka Mapema sana hiyo.
Simba, washabiki wa Simba ubaya ubwela.
Mzunguko wa pili hadi itafika. Simba naomba muitekeleze hii ahadi na serikali yetu tukufu iliyotuletea amani, isiingilie. Tabora mzunguko wa pili akinifunga. Tabora mzunguko wa pili akinifunga. Naomba washabiki wa Simba wasiniogope. Huu mguu wangu ni mnene. Ni mnene. Wachukue shoka. Wachukue shoka waukate. Waukate, alafu hichi cha kukanyagia wakikate, wakichonge. Alafu wakatongee kisamvu.
Shetani unajiamini sana shetani.
Sema hivi, Tabora akinifunga mzunguko wa pili wanikate mguu. Alafu huo mguu watwangie kisamvu. Au niweke hadi nyingine.
Shetani, shetani, shetani inatosha hadi hiyo. Mtazamaji wa Miujiza TV, huo ni Shetani, shabiki mwanachama wa klabu Young Africans. Mengi amezungumza kuhusiana na issue nzima ya ligi, mwenendo wa ligi, duru ya pili, namna ambavyo itakavyokuwa. Hadi amezitoa kuhusiana na Tabora United, wanamboka hawa, nyuki wa Tabora. Yeye amezungumza maneno mengi, mimi sijui, tusubiri namna ambavyo ligi itakavyoenenda na ahadi yake itakavyotimia.
Subscribe Miujiza TV.